Miaka ya nyuma, tuseme labda kama miaka 20 au 20 iliyopita au 19, wakati mimi nakuja Dar es Salaam, hapa sasa bado ni baa, na kuna kakanisa kanaanza, tunaanza kakanisa hapo kwenye kajumba kadogo hapo. Sasa kwa sababu kulikuwa hakuna ofisi, kulikuwa na kibanda fulani hapo chini, hapo palikuwa panaitwa chini hapo, palikuwa panaitwaje nimesahau siku hizi. Nakwenda kufanya kazi zangu za sekretario pale, kuchapa na nini hapo chini pale. Sasa siku moja nikaenda kuchapa pale, yule anayenichapia anachapia vitu vyangu, ana kikompyuta vile vya zamani vile kwenye GB moja vya MC DOS. Sijui kama mliviona vile MC DOS, paka vina vya kutumia floppy diskette, paka kina booting diskette. Ukikawekea hivi kanaanza kuwa giza kwanza, halafu kanaanza kuhesabu ta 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 ta, mara kanaingia safety mode, mara kana ma complication mengi vikompyuta vya zamani. Nikamkuta yule dada, yani yuko pale wenye umri wakati anahangaika kweli, anaka sekretari akitaka kuprint mara izimike. Nikamwambia wewe dada, pole sana. Sikumwambia mimi ni mchungaji, lakini kama anapokukuruka nikamwambia kwa sababu unanichapia nitakuletea mimi na kompyuta na printer uwe unatumia, lakini napokuja kuchapa unanichapia mimi kwa bei ya kupunguza kwa sababu sina muda. Akasema sawa. Kwa hiyo mimi nikaleta kompyuta nikampa na printer nzuri kabisa. Akaendelea na biashara ili mimi nikienda kuchapa nampa tu ananichapia afu naondoka. Nikamwambia siku nitaka kuchukua nitakuja kuchukua. Ukapita miaka miwili. Pofika miaka miwili, kumbuka siku zote huwa nakwenda kuchapa kwake. Ilipopita miaka miwili nikapita pale nikamwambia dada, sasa nimeshapata ofisi, nilikuwa naomba ile kompyuta pamoja na ile printer. Naziona ziko pale. Yule dada akaniuliza, kwani wewe unaitwa nani? Nikamwambia mimi naitwa yule aliyekuletea printer ile pale na kompyuta ile pale. Akaniambia unajua kaka, usinizoee. Naomba usinizoee kabisa. Tena akasimama, usinizoee. Nikamwambia dada, jana nilikuwa hapa, umenisahau mimi? Akaniambia usinizoee, nitakuita polisi. Mwizi mkubwa wewe. Ikabidi mimi nibebe kibegi changu hapo wewe, nikainama chini nikaenda mpaka kanisani. Sikumfuatilia. Sasa nimekaa, baada ya miaka 5 baadaye au 7 baadaye, kijana mmoja kanisani ananiambia, baba, nimepata mchumba. Umenitangulia mbele. Inaonekana nyie mna akili sana. Kijana mmoja ambaye ni muombaji Legan ananiambia, baba, nimepata mchumba. Unajua kuna vijana hapa kanisani, mimi ni baba yao lakini rafiki zangu. Na kuna kina dada hapa kanisani, mimi ni baba yao lakini rafiki zangu. Mtu hawezi kukosa rafiki, unanielewa eh? Wanakushirikisha mambo mengine, baba nimepata mchumba. Unamwambia, umepata mchumba, basi niambie ni nani mwanangu nikusaidie kuomba ili vikija kubumburuka angalau vitubumburukie wote kwa pamoja. Kuna mtu mwingine anapiga majeshi kule mbele, anaokota dude yeye mwenyewe. Vikibumburuka analeta kwa mchungaji. Mchungaji anakuuliza, ulinishirikisha? Rais akasema kila mtu atabeba mzigo wake, msalaba wake mwenyewe. Jifunze kumshirikisha mtu uliye naye karibu ili kwamba mzigo ukitokea mbebe wote kwa pamoja. Sasa Legani akaja kuniambia, baba, niko ofisini sasa, baba nimepata mchumba. Nikamwambia ameokoka? Akasema hajaokoka lakini ni Mluteri aliyeokoka. Kaambia mwanangu hamna neno, endelea na mipango. Akasema lakini baba nataka angalau umfahamu. Kaambia basi kesho nitakuwa ofisini, njoo naye. Basi mimi niko ofisini pale nimekaa. Kumbuka yule dada hakujua mimi ni mchungaji. Nikasikia mlango umegongwa, fungua Legan. Legan karibu. Akaingia akasema, baba yule dada ambaye nataka kumchumbia yuko pale nje, naomba aingie. Nikamwambia aingie. Alipoingia yule dada, ni yule dada yule yule aliyeniibia printer. Aliponiangalia machoni, pap, kwenye macho, akapiga magoti hapo hapo, yani chini hapo hapo, akaongea kwa sauti, hapa hakuna kitu. Akasimama akaanza kuondoka. Yaani akasema, akapiga magoti hapo akalia, hapa hakuna kitu. Akasimama akaanza kuondoka. Mimi nimetulia tu. Legani akauliza, kuna nini kinaendelea hapa jamani?
Kwani kuna nini baba? Kwani kuna nini? Mimi nimenyamaza kimya. Kwani kuna nini? Muulize mwenzako, kwani kuna nini? Nikamjibu Legan, umemsikia mchumba wako amesema hapa hamna kitu. Nikamwambia mkamate mrudishe hapa. Akamrudisha hapo. Nikamwambia kaa kwenye viti, ameinama hivi, analia. Nikamwambia Legan, mwambie mchumba wako akuelezee kwa nini amesema hapa hakuna kitu. Akaanza kulia, jamani, nimetenda dhambi, nimekosa mbele za Mungu na mbele za malaika. Nini? Akasema maneno hayo yote. Ile printer na kompyuta zipo. Nikamwambia ongea mambo ya printer na kompyuta binti, zipo? Akaelezea zipo. Unajua nilichofanya? Kumbe anakumbuka kabisa. Akaanza kuelezea, akaelezea, akaelezea, akaelezea. Ni shetani aliniingia, aliponiingia nikashindwa kufahamu kabisa. Umenifahamuje leo? Shetani amekwenda kunywa chai leo? Imekuwaje leo kanifahamu? Analia tu. Baadaye mimi nikamwambia nimekusamehe. Nikamwambia Legan, nikamwambia elezea vizuri, akaelezea, nikamwambia nimekusamehe. Akaniambia umenisamehe baba, naomba unibatize na kunibatiza wewe mwenyewe. Nikamwambia nitakubatiza. Yaani ukawa ni ubatizo maalum, tukachukua gari na Legan na viongozi kadhaa kwenda kumbatiza yule dada. Lakini mimi najua moyoni kwamba huyu dada ametubu kwa sababu kimeumana. Sio ametubu kwa sababu amegundua hatia ya dhambi. Nikamwambia mwanangu Legan, bado mazingira yanaonyesha tata. Pamoja na kwamba huyu dada ametubu, lakini bado na kutangazia hali ya hatari. Legan sasa ni mchanga, anasema baba ameshatubu, ameshaongoza sala ya toba na ameshabatizwa ubatizo wa maji mengi. Baba sio kama unavyoelewa mtu akitubu sana sema. Nikamwambia mwanangu, nimeona mengi. Mimi ni mtu wa vita tangu ujana wangu. Staili hizi nimeziona. I have seen so many episodes. Nikawa namwambia wewe unafikiri mimi nilikuja hapa Dar es Salaam mwenyewe peke yangu nimebeba begi. Leo kuna maelfu hawa wanatafuta nini? What is happening kama Mungu hafanyi jambo? Nini kimetokea mpaka Ulaya yote tumeipiga, Marekani tumeipiga, Japan tumepiga, kila mji wa Japan. Namwambia mimi najua vitu. Achana naye. Ingawa amebatizwa lakini achana naye. Sasa kwa sababu ya ile ukaribu hawezi kumwacha. Legan anasema baba jamani, baba jamani, analia baba ruhusu. Nikasema nimeruhusu. Maana yake nini? Wakati Mungu anakataa, lakini ukimlazimisha Mungu anakuruhusu. Yuko namna hiyo. Mungu akamwambia Waisraeli, Waisraeli wanamwambia Mungu tunataka mfalme. Tunataka mfalme. Mungu akamwambia mimi sitaki mpate mfalme, mimi ni mfalme wenu. Mungu anamwambia mimi ni mfalme wenu. Wayahudi wanasema tunataka mfalme kabisa, hatuwe tunakwenda kula kwake. Sio wewe ambaye huonekani, tunataka mfalme. Mungu akasema kwa sababu mmeng'ang'ania, basi nitawapa mfalme atakayekuwa mwiba shingoni mwenu. Akawachagulia Sauli. Sauli akauza mashamba yao. Sauli akawanyonga watu wengine. Kwa nini? Uking'ang'ania jambo Mungu hataki, Mungu anakupa ili kutese. Nikamwambia mwanangu, umeng'ang'ania, mimi nakuruhusu. Ila sharti moja, sitafungisha hiyo ndoa mimi. Nitakuitia mchungaji mgeni afundishe, sitamwambia mtu. Basi ikafika siku ya ndoa, nikamkaribisha mchungaji mmoja karibu fungisha, nikakaa pembeni pale, wakafunga, Ikaisha ndoa. Wakaenda honeymoon. Honeymoon kule watu wameenda honeymoon. Usiku ule nikapokea simu, na iangalia simu ya Legan. Kama saa 9 usiku. Nikamwambia mke wangu saa 9 usiku simu ya mtu akiwa honeymoon. Mtakatifu wa Bwana Legan. Jambo hili linaniwasha masikioni mwangu. Nipokee. Nikapokea. Baba anapumulia, baba mimi ni Legan. Hapa nilipo niko Morogoro. Nikamwambia mwanangu, mlikwenda honeymoon Morogoro? Hapana. Tumekwenda honeymoon pale Kimara. Tumekwenda kule baba. Hii baba. Yule binti alipovua viatu kwenye miguu yake ana vidole 8.
Yaani vidole vyenyewe vinatembea tembea hivi jamani. Kwa hiyo nikatoka ndani ya nyumba nimekimbia, nikapanda basi ya kuja Morogoro. Nimefika Morogoro sasa hivi. Nikamwambia Legan, nakuapisha usiniambie mambo ya vidole 8 wala 9. Nilikuelezea mapema, hukusikia sauti yangu. Njoo ushughulike na vidole vyako 8. Ishu ya vidole 8 haiwezi kuvunja ndoa. Watu si wana vidole vingi tu, ni ulemavu tu ule, unatakiwa kuvumilia. Unasemaje vidole 8 vinavunja ndoa? Hata kama vingekuwa 40. Ishu ya vidole haiwezi kuvunja ndoa. Hata kama ungegundua ana jicho la kichwani, ametoa wigi ukagundua kuna jicho kichwani, alichokifunga Bwana mwanadamu haruhusiwi kukitenganisha. Unajua, nikupe siri, hakuna mtu aliyemwona Mungu akaishi. Watumishi wa Mungu wakiongea ndio Mungu anaongea. Pigie Bwana makofi kwa sababu hiyo. Nikamwambia Legan, usiambie habari ya vidole 8. Nilikuonya mapema, nikakwambia acha, nikatuma na message ya kutokufungisha hiyo kwamba Mungu hataki, ukang'ang'ania. Njoo tuongee. Baba, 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 sitarudi Dar es Salaam maisha yangu yote. Legan akaondoka kwa miaka 8. Hatukujua yuko wapi. Legan amekuja kurudi, tuko Kawe. Siku moja tu Kawe pale kwenye mvua watu wanaruka pale mbele, nikachungulia nikamwona mmoja wapo ni Legan. Amekuja kurudi tukiwa Kawe. Nini? Huyo tabia yake haikuwa nzuri. Ndio uso wake ulikuwa unang'aa, ndio alikuwa anapendeza, lakini tabia yake haikuwa nzuri. Kulikuwa na kitu fulani. Uso, kipawa, kuimba vizuri, sauti nzuri vinakufungulia mlango. Your gift will open doors to the king. But the only way you can remain with your king is through your character, tabia. Hata ndoa zinakuwa vile vile kwamba unaona wamefunga ndoa kubwa, lakini kuna gift, kuna kipawa ambacho kimefanya huyu akampenda huyu na huyu akampenda huyu. Kile kipawa mkiwa pamoja hakihitajiki tena, kwa sababu si mlango umeshafunguka. Inatakiwa tabia, tabia ya uaminifu, tabia ya wema, tabia ya upole, tabia ya utu wema, tabia ya kutunza muda, tabia ya kujali, tabia ya kusamehe, tabia ya kumcha Mungu, tabia ya kumtanguliza Mungu kabla ya mengine, tabia ya uaminifu. That is what binds you together. Kwa hiyo kuna wengine wamecheleweshwa na tabia. Tabia ya mtu inaweza kumchelewesha. Legan akaenda. Bahati mbaya sasa huyo mama akabaki peke yake. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka tatu, mwaka wa nne, mpaka Legan alipokuja kuonekana siku hiyo, kale kama mama akatokea tena. Hata kanisani akatokea tena. Baba, hii ndoa imefungwa kanisani halali. Legan alipokaona tena akapotea tena mpaka leo. Legan. Sasa tujajua Legan kule alikokwenda. Sasa epuka, mwambie mwenzako epuka Legan style.